Baba alikuwa na mali, baba alikuwa na pesa, baba alikuwa na majumba, baba alikuwa na kila kitu kilichomfanya aitwe tajiri au aitwe mtu mwenye pesa zake. Lakini hizo pesa zilipofika kwa mtoto wake, kwa mwanaye, mwanaye akageuka kuwa mlevi, mwanaye akageuka kuwa mtu wa kubadilisha wanawake, mwanaye akawa mtu wa kubadilisha starehe, mwanaye akatapanya mali zote za baba. Sasa familia haina nyumba, familia haina mali, familia haina pesa, familia haina kitu. Familia imerudi kuwa familia maskini, wakati zamani ilikuwa moja kati ya familia tajiri au wenye uwezo kwenye jamii husika. Kwa nini hali hii inatutokea sana barani Afrika au kwenye jamii zetu? Hili ni moja kati ya somo zuri sana tunalotakiwa tujifunze, au kila mtu anatakiwa ajifunze, awe mtoto, awe mkubwa, awe mtu mzima, awe mwanaume au mwanamke. Somo hili linatuhusu sote kwa sababu kila mtu atamiliki mali kulingana na sehemu aliyochuma au kulingana na sehemu aliyopewa na mtu, wazazi au walezi. Sasa karibu leo tujifunze kwamba kwa nini utajiri wa Muafrika haudumu vizazi na vizazi, tofauti na jamii za wenzetu ama nchi zingine. Nchi nyingi za Afrika tunarithishana umaskini, lakini nchi za wenzetu wanarithishana utajiri, wanarithishana makampuni, wanarithishana mashirika. Kwa nini sisi tunarithishana umaskini hata kama baba au babu alikuwa na mali, lakini zilipofika kwa mjukuu au mtoto zikatawanyika? Karibu sana. Hii ni Uchumi Kwanza, mahali ambapo tunazungumzia matendo yetu ya kila siku yanavyoathiri uchumi wetu, maisha yetu na mahusiano yetu katika jamii. Kama ni mtazamaji mgeni, tunakuomba sana usubscribe channel yetu ya Uchumi Kwanza ili wewe wa kwanza kupata video zetu kila tutakapozi upload kwenye hii channel yetu. Pia usisahau kusubscribe. Itakuwa vizuri like, share na comment yako ni vitu vya muhimu pia. Karibu sana. Duniani nimekuwa nikijifunza namna gani kuna familia zinajulikana, familia za kitajiri karne na karne. Lakini nikiangalia kwenye jamii zetu hasa tulizokulia sisi, unajikuta karne na karne au muongo hadi muongo mnarithishana umaskini. Shida inakuwa wapi? Tatizo ni nini? Nilijifunza familia nne, ukiacha na zingine nilizojifunza, nitakuonesha familia nne ambazo wenzetu wanarithishana utajiri, wanarithishana makampuni miaka na miaka, vizazi na vizazi. Kuna familia inaitwa Astor Family. Kuna familia nyingine inaitwa Rockefeller Family. Kuna familia nyingine inaitwa Rothschild Family. Na kuna familia nyingine ambayo ipo tena Afrika hapa hapa inaitwa Oppenheimer. Ipo sana Afrika Kusini. Hawa wamerithishana mali mababu na mababu. Kwa mfano Rothschild, hawa wanadili sana na mambo ya fedha Ulaya pamoja na Marekani. Familia ya Rockefeller pia inahusika sana na makampuni ya madini pamoja na mafuta. Lakini sisi hizo kampuni wala taasisi hatuna Afrika. Kampuni ya Colgate ilianzishwa mwaka 1806 na Bwana William Colgate. 1806 mpaka sasa hivi ni karibia ni karne mbili, lakini mpaka leo bado inaendelea kutoa huduma wakati mwanzilishi ama waanzilishi wa hiyo kampuni hawapo duniani, kampuni ya Colgate. Lakini mimi nikijiangalia sina hata ndoto za kuja kuanzisha kampuni ije idumu hata karne moja tu. Lakini pia kuna kampuni inayojihusisha na vyakula mbalimbali kama pizza inaitwa McDonald. Ilianzishwa miaka ya 1940 na Bwana Richard James McDonald na Morris James McDonald. Mpaka leo kampuni ya McDonald imeenea dunia nzima. Lakini sisi Afrika hatuna kampuni nyingi sana zilizoenea dunia nzima. Kwa nini? Mabilionea duniani kama kina Donald Trump pamoja na hizo familia za kina Oppenheimer, utajiri wao wengi ni wa kurithi kutoka mababu kwenda kwa baba kwenda kwa mjukuu. Sasa sisi tunakwama wapi? Nimekuletea sababu 7 za kwamba kwa nini utajiri wa Mwafrika haudumu vizazi na vizazi, tofauti na jamii zetu nyingine, tofauti na jamii zingine duniani. Sababu ya kwanza ni utajiri wa kuajiriwa, hasa na serikali ama kampuni ya mtu mwingine. Mara nyingi ukiajiriwa unakuwa sio mmiliki wa kampuni hiyo au taasisi. Kwa hiyo ukishaachishwa kazi au ukiacha kazi au ukistaafu, ule mrija wa hela nao unakata. Kama ndo ulikuwa unategemea hapo hapo, lazima ushuke kiuchumi, na ukifa hauachi utajiri zaidi ya ugomvi kwenye familia. Na hili limeshuhudiwa sana kwenye jamii zetu za Kiafrika. Hili lipo sana sana sana. Sababu ya pili, hakuna elimu ya utajiri au hakuna elimu ya fedha kwa warithi. Mara nyingi nchi zetu za Kiafrika elimu ya fedha haitiliwi maanani. Hivyo mtu akipata urithi asiyeweza kusimamia au asiyeweza kusimamia vizuri mali binafsi au mali za familia, basi lazima zitawanyike. Kwa hiyo ni muhimu warithi wako wawe na elimu hiyo. Dr. Jawaza Kunjufu, mwandishi wa vitabu vingi vinavyomkuza mtu mweusi nchini Marekani, anasema hivi: mtoto wa Kiafrika hatakiwi kujifunza kuhusu umaskini kwa sababu tayari anaishi nao. Kitu pekee anachotakiwa ajifunze, inatakiwa ajifunze kitu kipya, yani kuhusu utajiri unavyopatikana na si umaskini unavyopatikana. Kwa hiyo kama hakuna elimu ya utajiri kwa warithi, basi utajiri wa Mwafrika hautadumu vizazi na vizazi. Sababu ya tatu ni umaskini miongoni mwa watu wanaokuzunguka. Na mara nyingi Afrika unajikuta ukoo mzima wewe ndio tajiri. Kwa hiyo unazungukwa na ndugu, jamaa na marafiki ambao ni wahitaji sana, na kwa namna yoyote utahusika kupunguza ulichonacho, pesa ulionayo ama utajiri ulionao, ili kuwasaidia wao. Tofauti na nchi za wenzetu, mara nyingi unazungukwa na watu wenye vipato vya kati au watu wenye utajiri mkubwa. We nenda msibani kijijini kwenu, utajikuta wewe ndio unaonekana una hela, wakati ukija huku mjini una madeni mengi. Mungu atusaidie katika hili. Sababu ya nne ni tamaa ya mafanikio ya haraka. Mara nyingi ndugu ndio huwa wanaingilia kati mali za marehemu, wakizani kuwa kuzichukua hizo mali nao watakuwa matajiri kama marehemu, kitu ambacho sio kweli. Mwafrika hana subira kwenye mafanikio, hasa tulio wengi, na kutokana na hilo inatugharimu sana mali zetu kuto kudumu vizazi na vizazi. Tujifunze kutoka katika taifa la Urusi. Miaka 1920 hadi miaka 1990 Urusi alikuwa superpower duniani. Lakini mwaka 1991 umoja huo wa Kisovieti ukavunjika. Iliwachukua miaka 30 tu kujenga uchumi wa Urusi na kurudi kama zamani. Leo hii Urusi ni nchi inayotishia duniani au yenye superpower duniani. Kasome kitabu cha The Struggle to Save the Soviet Economy, kimeandikwa na Chris Miller. Utaipata hiyo. Sababu ya tano, tunafundishwa sana kutumia pesa kuliko kuzitafuta au kuliko kuzitengeneza. Mtu akirithi mali aidha za mzazi au ndugu, anachojua ni kuzitumia zile pesa kwa anasa, akizani zitakuja zingine. Hii ni kwa sababu hana mbinu nyingi au hana mbinu nyingine za kutengeneza au kutafuta pesa. Kama angekuwa nazo, basi angewekeza kwenye hizo mbinu badala ya kutapanya mali za urithi. Utashangaa mtu hata kijijini, mtu akivuna kapata milioni 2, milioni 3, anaenda mjini, anahamishia makazi yake mjini kwa muda ili akatumie. Akishamaliza kutumia, anarudi tena kijijini kulima. Kwa staili hii, mali haiwezi ikadumu vizazi na vizazi kwa kuto kuzingatia kanuni za pesa ama kanuni za kiuchumi. Sababu ya sita ni mfumo mbovu wa kurithi mali. Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, ishike sana hii, mali ya marehemu hugawanywa kwa familia yote badala ya kurithiwa na mtu mmoja ili aziendeleze au watu wachache ili waziendeleze. Hii husababisha mtawanyiko wa mali husika hupungua kwa utajiri kwa mtu mmoja mmoja. Yaani mtu mmoja mmoja akichukua ile mali, kwa mfano mnagawana labda laki, mpo 10, mnagawana 10,000 10,000. Marehemu alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa anamiliki laki. Nyinyi mnavyochukua hiyo laki na kugawanya, kila mtu atakuwa na 10,000 10,000. Kwa hiyo ni mfumo mbovu wa kurithi mali, ndio maana mali haiwezi kudumu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Sababu ya saba na ya mwisho kwa leo ni changamoto za kiuchumi zinazoikumba au zinazozikumba nchi nyingi hasa za Afrika. Nchi za Afrika zina ufinyu wa milango ya sekta binafsi na swala la ajira kidogo nalo limekuwa tatizo, na utanuzi wa uchumi nao bado umekuwa mgumu. Hii hufanya mtu awe na fursa chache za kuwekeza, hivyo inahitaji uwe na uwezo na uelewa wa ziada kudumisha utajiri kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kwa sababu milango ya kiuchumi ama sekta binafsi bado haijaendelezwa sana. Kwa hiyo hii ni changamoto, kama usipoifahamu vizuri au kama usipoitengenezea mazingira vizuri, unaweza ukaharibu iwapo utarithi mali ya baba au ndugu au babu. Mpenzi mtazamaji wangu wa channel yetu ya Uchumi Kwanza, hii ni moja kati ya somo linalotakiwa tujifunze sana na litutafakarishe sana, hasa sisi tunaokwenda kutengeneza maisha ya mbele, hasa sisi tunaotengeneza uchumi wetu binafsi, hasa sisi tunaotengeneza uchumi wa familia. Tujitahidi sana kuzingatia hilo. Jifunze uchumi ili upunguze umaskini. Asanteni sana.